Ufuatao ni wasifu wa marehemu Bwana Amani Kamgune Simba Yao. Management ya Mamlaka ya Mapato Tanzania, kwanza tunatoa pole sana kwa familia ya marehemu, mke, watoto, ndugu, jamaa na marafiki kwa kuondokewa na mpendo wenu. Tunasema poleni sana. Mamlaka ya Mapato Tanzania tulipokea taarifa hii ya kifo cha mtumishi mwenzetu kwa masikitiko makubwa sana. Lakini hata hivyo hatuna budi kusema kazi ya Mungu haina makosa. Ifuatayo sasa ni tasema kwa ufupi historia ya marehemu. Kuzaliwa. Marehemu alizaliwa tarehe 3 mwezi Aprili mwaka 1985 kijiji cha Kawale, kata ya Igawa, wilaya ya Malinyi, mkoa wa Morogoro. Elimu. Marehemu alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi Kipingo na baadaye alijiunga na elimu ya sekondari mwaka 2003 katika shule ya sekondari ya Kwilo na kuhitimu mwaka 2006. Marehemu alipata elimu yake ya udereva katika chuo cha City Driving School kati ya mwezi Machi na Mei mwaka 2013, ambayo shule hii iko hapa mkoa wa Dar es Salaam. Pia marehemu alipata elimu zaidi katika fani ya udereva ambapo alihudhuria mafunzo ya udereva katika chuo cha taifa cha usafirishaji NIT mwaka 2018. Ajira. Marehemu Amani Kamgune Simba Yao aliajiriwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania tarehe 1 mwezi Septemba mwaka 2019 kwa cheo cha dereva daraja la pili na alipangiwa kazi mkoa wa Shinyanga. Mwaka 2022 marehemu alipata uhamisho wa muda kwa ajili ya kuhudhuria mafunzo ya shahada ya biashara katika chuo cha elimu ya biashara CBE tawi la Dar es Salaam, na akapangiwa kutekeleza majukumu katika idara ya forodha na ushuru wa bidhaa makao makuu Dar es Salaam katika kitengo cha udhibiti na ushurutishaji chini ya timu ya kuzuia magendo kwa maarufu inaitwa FAST. Marehemu amefanya kazi katika kitengo hicho na akapandishwa cheo kuwa dereva daraja la kwanza mwezi Juni mwaka huu wa 2024. Hadi umauti unamkuta, marehemu alikuwa anafanya kazi katika kitengo hicho. Marehemu ameitumikia Mamlaka ya Mapato Tanzania kabla ya umauti kumkuta kwa kipindi cha miaka 6. Ugonjwa. Tarehe 5 Disemba mwaka 2024 marehemu alikuwa katika utekelezaji wa majukumu yake ya kikazi ya kila siku chini ya timu ya doria ya FAST akiwapeleka maafisa wa forodha katika doria ambayo ilikuwa inafanyika muda wa usiku, ambapo timu hiyo ilipata shambulio kutoka kwa wananchi na kupata majeraha. Marehemu na mwenzake mmoja walikimbizwa katika hospitali ya Kitengule iliyoko pale Tegeta. Walifanywa hivyo na Wasamaria wema, ambapo walipata huduma ya kwanza na baadaye siku hiyo hiyo walihamishiwa katika taasisi ya mifupa ya Moi kwa ajili ya kupata matibabu zaidi. Hata hivyo, juhudi mbalimbali zilifanyika kwa ajili ya kuokoa maisha ya mtumishi mwenzetu, lakini kwa kudra za Mwenyezi Mungu Mnamo tarehe 6 Disemba mwaka 2024, muda kama wa saa 8 na dakika 20 hivi mchana, mamlaka ilijulishwa kwamba mtumishi mwenzetu alikuwa ameaga dunia. Shukrani. Mamlaka ya Mapato Tanzania inapenda kutoa shukrani za dhati kwa wasamaria wema waliojitokeza na kumkimbiza marehemu hospitali ya Kitengule. Lakini pia inatoa shukrani kwa madaktari na wauguzi wa hospitali ya Kitengule pamoja na taasisi ya mifupa ya Moi kwa huduma na matibabu waliompatia marehemu. Lakini pia mamlaka inatoa shukrani kwa familia ya marehemu kwa uvumilivu ambao wamekuwa nao katika kipindi chote cha tukio hili, pamoja na ndugu jamaa na marafiki ambao wameendelea kutoa faraja kwa kipindi chote hiki cha maombolezo. Mwisho, marehemu atakumbukwa kwa mengi, lakini kwa hususan katika uhodari wake katika kazi, usikivu, ucheshi, upole na ukarimu wake aliokuwa nao enzi za uhai wake. Mungu ailaze roho ya marehemu mahali pema peponi. Amen.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.